Ambayo ametupa kibali kuwa mahali hapa siku ya leo. Amina. Kwa majina naitwa Pastor Milcah Morris. Kanisa ni Praises Liberty Church chini ya huduma ya Fountain of Life Worship Church. Amen. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to believe that God has a reason for us to be here. Na kwa sababu Mungu analo sababu yetu kuwa mahali hapa, ningelipenda nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ili tukaweze kunena pamoja kuhusu neno lake Mungu. Naomba tukaliweze kusoma katika Biblia yetu kitabu cha Yeremia mlango ni wa kwanza aya ni ya 4 hadi ya 9. Yeremia mlango ni wa kwanza aya ni ya 4 hadi ya 9. Nitasoma kwa kimombo. Biblia inasema hivi. Yeremia mlango wa kwanza aya ni ya 4 hadi 9. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia likisema, Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee. And I ordained thee a prophet unto the nation. Then said I, Ha, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. But the Lord said unto me, Say not, I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. Verse 8, Be not afraid of their faces, for I am with thee, to deliver thee, saith the Lord. And then verse 9, the Bible says, Then the Lord put his hand and touched my mouth, and the Lord said unto me, Behold, I have put my word in thy mouth. Amen. Joshua chapter 1, verse 3 to 5, the Bible says, Joshua chapter 1, verse 3 to 5. I'm waiting for each and every one of us to be in that place. Joshua chapter 1, verse 3, the Bible says, Every place that the sole of your foot shall tread upon, that I have given unto you, as I said unto Moses, from the wilderness unto this Lebanon, even unto the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, unto the great sea, towards the going down of the sun shall be your coast. There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so will I be with thee. I will not fail thee, nor forsake thee. Amen. Daniel chapter 3. Today I've read several scriptures. Daniel chapter 3, verse 14 to 17. Daniel chapter 3, verse 14 to 17.
Let me read. The Bible says, then Nebuchadnezzar is rage and fury, commanded to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. Then they brought these men before the king. Verse 14. Nebuchadnezzar spake and said unto them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego? Do they serve my gods, nor worship the golden image which I have set up? Verse 15. Now if they be ready, that at one time they hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, and dulcimer, and all the kinds of music, they shall fall down and worship the image which I have made well. But if you worship not, they shall be cast the same hour in the midst of a burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hands? Verse 16. Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. If it be so, our God we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king. The same chapter of Daniel, chapter 3, let me read verse 24 and 25. The same chapter of Daniel, chapter 3, let me read verse 24 to 25. The Bible says, Then Nebuchadnezzar the king was astonished and rose up in haste and spake and said unto his counselors, Did not we cast the three men bound into the midst of the fire? They answered and said unto the king, True, O king. He answered and said, Lo, I see four men loose, walking in the midst of the fire, and they have not hurt, and the form of the fourth is like the Son of God. Amen. Father, I bless you for your word this afternoon. In Jesus' name, I pray. Amen. And the church say amen.
Amen.
Ningelipenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili siku ambayo ametupa. Jambo moja najua ni kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwingi wa rehema na fadhili zake zadumu milele. Amina. Amen.
Amen.
Siku ya leo ningelipenda tuelewe jambo moja, ya kwamba kando na yote yaliyomo, wewe hauko peke yako. Unaye Mungu wa Abrahamu, unaye Mungu wa Isaka na unaye Mungu wa Israeli pamoja na wewe. Amina.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so my topic today is about you are not alone. The God of Abraham, Isaac, and Israel is with you. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why Abednego. Biblia inasemaje kuhusu hao vijana? Kulikuwa na agizo lilipokuwa limewekwa, ama tamko ama usemi ama kiapo ambacho imetajwa kwamba ili ndilo lastahili kufuatwa. Lakini Biblia inasemaje? Ya kwamba Meshach, Abednego na Shadraka walimwelewa Mungu wao, walimfahamu Mungu waliyekuwa wakimtumikia. Wakasemaje? Sisi hatutaabudu miungu mingine, ili hali sauti zetu zitainuka na kumwabudu Mungu aishiye milele na milele.
Amen.
Yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, yeye ndiye Mungu wa Isaka, yeye ndiye Mungu wa Israeli ama wa Yakobo. Biblia inasema waliposikia ya kwamba hizi vipusi za sauti zimelengwa, zimepigwa, wakakusudia, wakakataa, wakasemaje? Hatutainama, hatutaliabudu. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu wetu ambaye ni wa baba zetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo hatatuacha. Kwa maneno mengine, hatuko peke yetu, tunaye Mungu. Huyu Mungu ni nani? Ni Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Kwa hiyo Shadraka wanamtambua, Shadraka wanaelewa, hawako peke yao. Haleluya!
Amen.
Ndio maana wanamjibu nani? Mfalme Nebukadneza. Wanamwambiaje katika aya ya 17? Wanamwambia, na iwe kwako mfalme, hata hivyo hatutamakinika kwa haya. Kwa maneno mengine, we are not careful about what you say, O king. Why? Because we are not alone. Our God can save us. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani hatutamakinika. Yaani hatuko pale unapotuelekeza, tunamtambua huyu Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema nini? Ya kwamba Shadraka, Meshaki, Abednego wakamwambia mfalme, hatutamakinika kwa haya. Kwa nini? Tumekusudia. Hata usichoke kupiga kelele, hata usichoke kupaza sauti. Kwa nini? Tuna Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na naona wakiendelea na kumwambia hivi ya kwamba huyu Mungu wetu anaweza kutuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu wetu anaweza akatukomboa.
Amen.
Huyu Mungu wangu anaweza akaniokoa hata sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja kutangaza siku ya leo, katika haya majira hatuko peke yetu. Katika haya majira hatuko peke yetu, tunaye Mungu. Huyu Mungu ni wa Ibrahimu, huyu Mungu ni wa Isaka, huyu Mungu ni wa Israeli.
Amen.
Kila asubuhi. Haleluya. Fadhili zake zadumu milele, kamwe hawezi akatuacha. Haleluya. Na kwa jana nilikuwa chini, lakini tazama leo nimeinuka. Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Si Biblia husema mwenye haki aweza anguka mara saba, lakini ilhali bado atasimama tena. Bwana asifiwe. Bado atasimama nini? Hatasimama tena. Wapendwa, majira tuliyomo tunahitaji kutizama, kisha tuseme ya kwamba haijalishi ni nini ninayopitia, haijalishi mambo yako namna gani, kwa sababu naelewa tulivyo sasa hivi, naelewa jinsi maisha yalivyo, ya kwamba watu unahesabiwa ndio uje kanisani, watu ni wawili, watatu, wanne, mambo yako vile yalivyo. Lakini hata hivyo nataka kusema hivi, Mungu wa Israeli hajatuacha. Mungu wa Israeli hajatuacha. Mungu wa Israeli hajatuacha. Mungu wa Israeli hajatuacha. Akisema ndio, nani atakayesema hapana? Akisema ndio, nani atakayepiga? Akisema ndio, nani ambaye anaweza kataa? Akisema ni wakati wangu wa kuinuliwa, nani ambaye anaweza kataa? Akisema ni wakati wangu wa kuwekwa huru, nani anaweza badilisha? Huyu ndiye Mungu nasema, hauko peke yako, unaye Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu muda wangu umeyoma, niruhusu niende nao katika kitabu cha Zaburi 91. Ningelipenda tuende katika kitabu cha Zaburi 91. Haleluya. Ni kweli rehema zake Mungu ni mpya kila asubuhi. Haleluya. Haleluya. Naona Shadraka, Meshaki akiamka asubuhi na kusema mimi sitaabudu miungu mingine. Ni kwa nini? Kwa sababu ananiwazia mema huyu Mungu, ananiwazia mema huyu Mungu, ananiwazia mema huyu Mungu. Asubuhi ananiwazia mema, usiku ananiwazia mema, mchana ananiwazia mema. Na kwa hivyo haya majira sitasimama na nibadilishe mwenendo. Asubuhi nitaabudu Mungu, mchana nitamwabudu, usiku nitamwabudu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi akaniacha. Haleluya. Akisema ndio, nani awezaye kupiga? Akisema ndio, ni nani awezaye kubadilisha? Akisema yeye ni Mungu, hawezi akapigana na yeyote. Ninamtizama wakati Biblia inasema katika Yoshua, jinsi nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Angalia uone Musa siku moja akaenenda mbele ya Farao, akamwambia Farao, Mungu amesema achilia watu wangu waende ili wakaweze kuniabudu. Na huyu Mungu ni nani? Akainuka na akawaachilia wale watu. Maajabu Katika Zaburi 91 Biblia inasema katika aya ya kwanza, "He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Mradi wewe mwenyewe kila wakati umekusudia na umeelewa ya kwamba hauko peke yako, kila mara utaelewa ya kwamba huko mahali umefichika. Haleluya! Huko mahali ambapo umefichika, huko mahali ambapo Mungu anakujali, huko mahali ambapo Mungu anakuangalia, anasema ninaye mwana, Bwana asifiwe, anayehitaji msaada wangu, na kwa hivyo nitaenenda nikamkomboe, nitaenenda kumwokoa. Ni kwa nini? Kwa sababu hata wewe umekusudia, umeelewa vyema ya kwamba uko na msaidizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuamini Mungu, nataka uweze kuomba tukielewa ya kwamba siku ya leo haijalishi ninayopitia, haijalishi yaliyomo, lakini jambo limoja, majira yangu ya sasa haimaanishi nitakuwa hivyo milele, ili hali mabadiliko yatatendeka. Bwana asifiwe. Naweza kuwa sasa hivi unaniona mimi si kitu, waweza nidharau ni sawa, lakini kitu kimoja naelewa, huyu Mungu ako na mimi, huyu Mungu wa Ibrahimu, huyu Mungu wa Isaka, huyu Mungu ambaye alimwokoa Shadraka, akamwokoa Meshaki, akamwokoa Danieli, na hata mimi ataniokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo bado ninatangaza katika nchi yetu ya kwamba Kenya ni ya Mungu na Mungu yuko pamoja nasi, tukimwamini, tukimtegemea, tusipoyumbayumba, Mungu atatuokoa kama nchi. Wapendwa, tusikate tamaa. Wapendwa, tusikate tamaa. Tuamke na tuseme tutainuka asubuhi, tutamtafuta Mungu, tutainuka mchana, tutamtegemea Mungu, naye Mungu atatuimarisha, naye Mungu atatukomboa, naye Mungu atatuweka katika umoja. Wacha niinuke na nitabiri nchi yangu Kenya, wewe ni Mungu, ni wa Mungu, na natangaza ya kwamba hautaangamia, ili hali utasimama katika majira haya, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Unajua Mungu anapokuwa nawe lazima uelewe ya kwamba Bwana kila mara atakuwa kimbilio lako. Amen.
Amen.
Mradi tu uko na Mungu atakuwa kimbilio lako. Amen. Kwa hivyo namaanishaje? Namaanisha kwa sababu hauko peke yako, kuna mahali pa kukimbia ukapate msaada. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale unayopitia hayakuruhusu kuona vile vile, lakini hata hivyo hauko peke yako. Kimbia kwa huyo msaada wako, sababu Mungu ndiye msaada wako na atakupa toshelesha. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nataka kuomba. Simama miguuni mwako tuombe. Bwana, nakushukuru siku ya leo na kuabudu kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Natangaza mfalme wa utukufu jinsi ilivyo, ewe Mungu wetu, siku ya leo, mfalme wa utukufu, ninakuamini kwa sababu wewe ni Mungu, na nakuamini kwa sababu hubadiliki.
Yetu. Ee Mungu wa Israeli, tenda makuu katikati yetu. Ee Mungu wa Israeli, kutana na watu wako Bwana katika hili janga la korona. Bwana, tunatangaza ni wewe tunayekutegemea. Korona haitatuelekeza, ili hali ewe Mungu utatuelekeza katika jina la Yesu Kristo. Umekuja na jina ambayo unaitwa COVID-19, na sasa tunakuzungumzia ewe COVID, sikiza sauti ya mtumishi wa Mungu katika nyumba la Bwana siku ya leo. Tunainua jina la Yesu Kristo juu ya hilo jina linaloitwa COVID-19 katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunatangaza baraka zako.
Yes.
Bwana, tunatangaza ulinzi wako. Bwana, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tenda miujiza Bwana, tenda miujiza Mfalme, tenda miujiza ewe Bwana. Oh, tenda miujiza. COVID-19 inama ukaweze kuliabudu na kulisujudia jina la Yesu Kristo, kwani ndiyo jina peke yake lililoinuliwa juu ya majina yote duniani. Tunatangaza mbingu zikatende mema kwa ajili ya nchi yetu. Tunatangaza maji yakalete uzima kwa ajili ya nchi yetu. Tunatangaza ardhi ikazalishe mazao mema kwa ajili ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote Bwana, walio mahali hapa siku ya leo wakumbuke na wabariki na jamii zao na watoto wao na kila mmoja anayehusika nao, kwa sababu ya kuwa hapa twatangaza ulinzi teua juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na shukrani, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.